Tazama, kuna kutazama na kuona. Kuona kwako unaona nini? Unaona nini? Kwa hali unayokutana nayo, unayopitia, unaona nini? Kuna nguvu inayotawala. Ukiona kushinda, utashinda. Ukiona kushindwa, utashindwa. Unaona nini? Kwa hiyo kuna nguvu inayotawala katika eneo la kuona kwako. Leo nataka kila mtu anayeondoka hapa aone ushindi katika jina la Yesu. Narudia, aone ushindi katika jina. Yaani mahali kama ulikuwa unapita unaona kushindwa, saizi pale pale pita pale pale, afu ona ushindi pale pale. Ulikuwa unapita unatembea namna hii, haleluya. Wakakusema saizi pita umenyoka namna hii, afu unashinda unapita namna hii. Hey, jamani amepona. Ni yeye amepona. Unaona nini sasa? Halo, unaona nini? Usinenda kwa watu wawili watatu, waambie unaona nini? Umekaa kama bosi. Nimesema nenda kwa watu wawili watatu, muulize unaona nini? Wakiwa mzima katika jina la Yesu. Eti unaona kama anavyoona mimi? Punga mkono kama tuko pamoja. Nataka nione mikono ya wale ambao kweli wanaona kama ninavyoona. Mikono tuone. Akishusha mkono elewa kwamba huyo sio mwenzako hapo. Maandiko anasema asiyekusanya pamoja nami huyo anatawanya, hatuko pamoja. Hebu inua mkono juu kwa Yesu nami. Punga haleluya. Ezekieli 37:11. Kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema mifupa yetu imekauka. Ndicho wanachoona, mifupa imekauka. Haleluya. Ya mwisho tumalize, tuingie kwenye maombi sasa. Ya mwisho sema amina. Nguvu inayotawala kwenye utendaji wako. Mathayo 7:16-20. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Utawatambua kwa matunda yao. Nguvu inayotawala kwenye utendaji wako, kile unachotenda, kile unachofanya, nguvu inayotawala kwenye utendaji wako. Kitabu cha Mathayo 7:16-20, kitabu cha Mithali 1:30-31. Sema amen. Mithali 1:30-31 na Isaya 3:10-11. Isaya 3:10-11. Kitabu cha Mithali anasema 1:30-31, hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau maonyo yangu yote, kwa hiyo watakula matunda ya njia yao. Haleluya, haleluya. Isaya 3:10, waambie wenye haki ya kuwa watakuwa heri, kwa maana watakula matunda ya matendo yao. Unatenda nini kwenye utendaji wako, utenda kazi wako? Haleluya. Kwa hiyo sasa kwenye utendakazi wako tutakujua sawasawa na nguvu inayotawala ndani yako. Sasa ni saa ya kuondoa nguvu ya giza kwenye maisha yako.